Hizi ni zifuatazo. Zawadi ya kwanza ni zawadi ya bidii ya kazi. Zawadi ya bidii ya kazi. Kama nilivyosema, hakuna mtoto hasa, hasa kama hajafunzwa kazi anayeweza kufurahia, mama naomba kazi, mama nipatie kazi, mama naomba kazi. Watoto haisisimui, watoto haiwasisimui na wala hawaiombi, lakini ni zawadi ya muda mrefu. Zawadi ya utii ni zawadi namba 2. Ni zawadi ambayo wakati mwingine unapompatia mtoto ananuna, anakasirika, maana wakati mwingine inamtaka atoke kwenye kile alichokuwa kinamfurahisha afanye kile unachokitaka wewe. Atoke kwenye mwelekeo alikokuwa anakwenda aende mwelekeo unaotaka wewe. Kwa hiyo si zawadi anayoipokea kwa bashasha na furaha, lakini ni zawadi itakayodumu milele, itakayomfanya mwanangu, itakayomfanya mwanao katika pambano la wema na uovu, katika pambano la maisha ambalo mimi kocha, ambalo wewe kocha huna nafasi ya kusaidia chochote, itamfaa aweze kushinda. Zawadi ya tatu ni zawadi ya hapana. Zawadi ya hapana. Hii ni zawadi ya no. Yani anataka jambo umwambie hapana na aipokee hiyo zawadi kwa furaha japo haifurahishi. Na zawadi ya mwisho ni uaminifu na uchaji kwa Mungu. Hizi ni zawadi 4 ambazo kama tukiweza kuwapatia watoto wetu zitawafaa katika pambano la maisha, katika pambano la wema na uovu, na hatimaye wataweza kuwa washindi.